Ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mliotupa. Unajua, nilikuwa naangalia umbali wa kutoka kule Mpemba mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 15, na nimeangalia umbali wa kutoka mjini mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 6 au 7. Hapa mimi nimekaa hapa, hata network hamna. Sasa CCM kwa ujinga wao na serikali yao ya kipuuzi waliamini hivi, tukiwapeleka watu mbali kilomita 15 hawataenda. Kwa hiyo tutaenda tupige picha Heche akiwa na watu wawili, tuseme Tunduma haijaja. Sasa aibu yao, aibu! Mmetoka kilomita 14, mmekodi bajaji kwa hela zenu, mmekuja umbali huu, wengine mmetembea kwa miguu mbali, na tone tone mtatoa. Tunduma, we love you, tunawapenda sana Tunduma. Unajua nyie bana, nyie ni ngome ya Chadema. Sasa sisi pale Tarime huwa tunawaigaiga hivi, lakini nyie hats off, nawavulia kofia, nyie ni shida. Nyie watu na wale watu wa Karatu na watu wa Mbeya, kila tukitaka kuwashinda mnatuzidi tu, lakini na sisi sio kidogo, si mnaelewa? Asanteni sana peoples, nawashukuru kwa kuja na Mungu awabariki. Tuko kwenye operation na leo asubuhi nimefanya mkutano Mroho, tumefanya mkutano mzuri sana na nina ujumbe mahususi kwa hapa Tunduma, na nitaomba kupitia nyie nchi nzima itusikilize. Naomba mtulie mama zangu, naomba mtulie. Nyie watu wa Tunduma, mko hapa Tunduma kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa bandari, na kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa hiyo bandari, akawanyima wa Kongo mlango wa bahari, akawanyima wa Zambia mlango wa bahari, kwa upendeleo wake, kwa jinsi alivyoamua, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapangiwi, sio binadamu. Akawanyima Malawi mlango wa bahari, akawanyima Rwanda na Burundi mlango wa bahari, akawanyima Uganda mlango wa bahari, lakini sisi akatupa bahari kuanzia Tanga mpaka Mtwara, karibia kilomita 1600 umbali wa bahari yetu tulionayo. Kwa sababu hiyo, watu wa Tunduma mnaoishi mpakani, kwa sababu ya mlango wa bahari tulionao, watu mmejenga majumba hapa. Uongo kweli? Watu mmeishi hapa. Uongo kweli? Kwa sababu ili mtu aendeshe gari Kongo lazima lipite kwenye mlango wa bahari wa nchi yetu. Uongo kweli? Na akiwa anafuata gari lake linakuja hapa Tunduma, atalala gesti. Mtu anayemiliki gesi hapa Tunduma, hela imetoka Kongo imeingia kwa yule mtu wa gesti. Yule mtu akipata hela atamwajiri binti hapa Tunduma, atamlipa mshahara wa ile hela iliyotoka Kongo au imetoka Zambia. Huyu mtu akipata fedha, yule aliyeajiriwa atanunua mboga kwa mama hapa Tunduma. Huyu mama ataagiza bodaboda wa Tunduma amletee mboga nyingine. Yule bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo cha mtu mwenye mafuta. Huyo mtu mwenye mafuta atanunua kitanda kwako wewe, utaagiza ubao kwa yule. Fedha inazunguka miongoni mwetu. Kwa hiyo pesa inatoka Kongo ikija hapa inasababisha ajira. Sio kama tunaelewana? Na nielewa vizuri?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa huo mlango wa bahari. Wakongo wakinunua mitumba kutoka nje ya nchi inakuja hapa, inalazimika kukaa kwenye godauni lako. Gari inayolala hapa inakunywa mafuta kwako. Chochote kinachofanyika Tunduma kwa asilimia karibia 90, pamoja na kwamba kuna wakulima wengi, lakini huu mji umekuwa kwa sababu ya mpaka tuliopakana nao wa Zambia na Kongo. Uongo kweli?